Ikiwa ni siku ya Jumanne ya Septemba 2, tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizojiri kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa kubwa katika siku ya leo ni taarifa ambayo ni kuelekea katika ile uzinduzi wa kuelekea siku ya Mwananchi Day, ambapo ama ni wiki ya Mwananchi ambapo imeweza kufanyika katika makao makuu ya club Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani, ambapo hafla hiyo imeweza kuongozwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club Ali Shaban Kamwe, ambapo ameweza kuzungumza mambo mengi kuelekea siku hiyo ya wiki ya Mwananchi ambapo inafanyika ni tarehe 12 pale pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya tamasha la tarehe 10 la klabu ya Simba Sports Club ama Simba Day. Kwenye mkutano huu na waandishi wa habari, Ali Shaban Kamwe ameweza kuzungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba katika mechi ya wiki ya Wananchi, mechi kubwa zaidi Young Africans watakwenda kucheza na timu kutoka kule Mombasa, Kenya. Hii ni Bandari kutoka kule timu ya Bandari kutoka kule jijini na Mombasa kwa maana ya Kenya, na hawa ndio wameweza kualikwa katika tamasha hilo la wiki ya Mwananchi ya mwaka 2025. Lakini baada ya kuongea mambo mengi, lakini Ali Shaban Kamwe ni kama vile ameweza kuwapa tahadhari Simba kuelekea mechi hiyo ya Ngao ya Jamii ya Septemba 16. Ni kati ya wao wenyeji wakiweza kuwakaribisha Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa katika michuano ya Ngao ya Jamii, mechi ambayo itaanza majira saa 11 kamili jioni. Na Ali Shaban Kamwe ameweza kuzungumza kama ifuatavyo. Amesema kwamba tunataka kwenye mechi yetu dhidi ya Bandari hata kwa dakika 20 tuoneshe tutakachokifanya Septemba 16, akimaanisha mbele ya Simba Sports Club. Lakini pia ameweza kuzungumzia kikosi cha Young Africans kinachopambwa ama na maingizo ya wachezaji wapya, huku kwa kipekee akiweza kuwamwagia sifa wachezaji kadha wa kadha kina Mohamed Doumbia, lakini pia na Musa Bala Conte. Lakini pia Ali Shaban Kamwe ameweza kuzungumza mapema leo ambapo alikuwa katika mkutano huu na waandishi wa habari, ambapo amesema kuanzia siku ya kesho kutakuwa kuna hafla ya ufunguzi wa hamasa ya wiki ya Mwananchi, ambapo kesho ndio mambo yote yatatajwa ikiwemo shughuli mbalimbali atakazoshiriki kwa wiki nzima kuelekea kilele cha Septemba 12 mwaka 2025. Kilele cha wiki ya Mwananchi kinatarajiwa kufanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni burudani lakini pia likisindikizwa na burudani katika mechi ya wanawake kwa maana ya Yanga Princess, mechi ya viongozi na ya viongozi wa Yanga pamoja na wasanii mashabiki wa timu hiyo. Lakini pia kikubwa zaidi ni kama Ally Kamwe ameweza kutoa tahadhari kwa klabu ya Simba Sports Club kwamba watakacho ama wao wanataka kwenye mechi hiyo ya wiki ya Mwananchi, mechi ya kirafiki dhidi ya Bandari, wanataka waoneshe kile ambacho wamekuwa mashabiki wengi wa Young Africans wamekimisi baada ya pia kuona mechi kadhaa ikiwemo baada ya mechi ya Rayon Sport wamekuwa wakisikia tu kwamba Yanga wamemfunga mtu 4 ni 5, lakini wanataka waoneshe kile ambacho watakachokifanya Septemba 16 mbele ya mnyama ni Simba Sports Club katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii ambao unatarajiwa kupigika Septemba 16 ni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni Ngao ya Jamii, mechi ya kwanza ufunguzi kabla ya pazia la ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League kwenda kuanza, ambapo ule mchezo ama watu wanasema kwamba kauli mbiu ni kwamba walete ule mchezo wa kufungua msimu mpya wa mashindano ya Ngao ya Jamii utapigwa Septemba 16. Mchezo huu utawakutanisha wababe wa Kariakoo Yanga dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia mechi itachezeka majira saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia Ali Shaban Kamwe ameweza kuzindua kauli mbiu mpya ambayo itakayotumika kwa klabu ya Young Africans katika msimu wa mwaka 2025 26. Ni kwamba wamesema kwamba wao wanagonga kwenye kichwa tu, yani hawaangalii ni nani ambaye anayekuja mbele, lakini wamesema kwamba kauli mbiu kuelekea kauli mbiu ambayo itakayotumika wakati wote wa kampeni hiyo ya wiki ya Mwananchi ni kwamba tunapiga kichwani tu, ikiwa ni lengo la kuonesha tambo na ubaba kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya wa mashindano ya 2025 26 katika michuano yote ya ligi kuu, lakini pia na michuano mbalimbali ikiwemo ya kimataifa. Uzinduzi wa wiki ya Mwananchi unatarajiwa kufanyika kesho kwenye viwanja vya Mbagala Zakhem Dar es Salaam, ambapo baadhi ya shughuli na wasanii watakaotumbuiza kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi watatambulishwa.
Hii ni Niyako TV, una lipi la kuzungumza? Toa maoni yako chini ya video, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Niyako TV pamoja na TikTok kama Niyako TV, lakini pia unaweza kunifollow mimi kule Instagram kwa jina moja la official Mutre Msonowaji.